Mpendwa katika Bwana, leo nina message muhimu sana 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 kwa ajili yako ambayo nasema ya kwamba roho ya mauti inakuja katika maisha yako kupiga ndoto zako vita ili ndoto zako zisiweze kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme ya kwamba shetani mara zote yani hana uwezo wa kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yako. Shetani hana uwezo wa kuzuia kile ambacho kilifanya Mungu ananiweka duniani, kile ambacho kilifanya Mungu anakuweka duniani. Shetani hana ule uwezo wa kukizuia. Lakini kile ambacho shetani anawinda sana ni kukuua, ni ili kile, yani ile kusudi ya Mungu isiweze kutimia. Kila mtu, yani kila mtu ambaye ana destiny kubwa, mtu ambaye Mungu amemwandaa ili afanye mambo makubwa duniani, anapigana na kitu kinachoitwa roho ya mauti. Kwa hiyo inawezekana pia wewe mara zote unakuwa unajikuta tu kabisa, unakuwa kwenye mazingira, unaota vitu vibaya, unakutana na maajali, unakutana na vitu ambavyo yani vinaonyesha tu kwamba yani ni kifo tu ndio kinakutafuta. Acha nikuambia kwamba ile ni roho inayoitwa roho ya mauti ambayo shetani haileti bure, lakini anajua kile ambacho anaona, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, ameona ukubwa ambao Mungu ameweka ndani mwako, ndio kile kitu ambacho shetani anataka akuue ili kisiweze kutimia. Naomba nisome Biblia kwenye kitabu cha Kutoka sura yake ya kwanza mstari wa 15 na ule wa 16. Biblia inasema, kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona ya katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Amen. Nasema hivi ya kwamba kuna watu wengi wengi sana wameshakufa, wako makaburini, lakini yale makaburi, yani mle ndani watu wamezikwa wakiwa na maproject kubwa, wamezikwa hawajatimiza kile ambacho kilifanya Mungu aliwaumba. Sababu gani? Roho ya mauti iliwashambulia na ikafanikiwa kuwapata kabla hawajatimiza kusudi la Mungu katika maisha yao. Biblia inasema hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 15, 16 ukiendelea kushuka, ya kwamba Farao ambaye ni picha ya shetani, wakati aliona akakasirika sana, akatangaza, akawaambia wale wanawake ambao wanakuwa huko maternity kuwasaidia wanawake wajawazito kujifungua, akasema ukiona mwanamke wa Kiebrania, wakati Waebrania walikuwa kwenye utumwa huko Misri, anasema ukiona mwanamke anajifungua, ukiona tu ni mtoto wa kiume, ule mtoto ua, kama ni mtoto wa kike aishi. Unajua kilichofanya Farao akatoa hiyo amri ni sababu katika ulimwengu wa roho alikuwa amejua ya kwamba katika kile kizazi, katikati ya wale watoto ambao watazaliwa katika kile kipindi, kuna mmoja ambaye Mungu ameshamwandaa, ameshatengeneza destiny yake ili awakomboe wana wa Israeli, kuwatoa kwenye utumwa na kuwarudisha katika nchi yao ya ahadi. Kwa hiyo Farao wakati ameona kile kitu akatangaza tayari, roho ya mauti ikainuka na kutangazia watoto wote wa kiume. Imagine tu generation nzima watoto wa kiume wanazaliwa, wanauawa, wanauawa. Na ndio kipindi ambacho Musa alizaliwa. Musa alizaliwa wakati ambao watoto wa kiume wakikuona tu umezaliwa kufa, unaozaliwa kufa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waibrania hapo kwamba ni kwa imani wazazi wake waliona ya kwamba Musa alikuwa mtoto mzuri, bebi mzuri. Waliona kile kitu cha Mungu ndani ya maisha yake, waliona destiny yake, na ndio maana hawakutaka ule mtoto afe, hawakutii amri ya Farao, wakamficha ule mtoto kwa muda zaidi ya miezi mitatu mpaka Musa, Mungu akafanya muujiza, akaenda kujikuta yuko kwenye nyumba ya Farao na akalelewa huko. Lakini shetani aliona destiny ya Musa ya kwamba yeye ni mkombozi wa Israeli, akatangaza mauti juu ya Musa. Nasema na wewe, inawezekana ya kwamba katika maisha yako kuna vita fulani ambavyo unavipitiaga. Unaweza ukazaa mtoto, tangu siku mtoto alizaliwa tu, tangu siku hiyo mtoto anaanza kupatwa Na magonjwa. Kwanza wewe kujifungua kwako tu ilikuwa kwa matatizo, yaani ulipata misukosuko mikali sana wakati wa kujifungua huyo mtoto. Nikwambie kwamba ni shetani ameshaona kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya ule mtoto. Kwa hiyo hataki ule mtoto aishi, anataka hata wakati wa kuzaliwa wake afe tu, kama ilivyokuwa wakati wa Musa. Ninasema vile kama mtumishi wa Mungu ya kwamba kila roho ya mauti inayoshambulia maisha yako, inayotafuta maisha yako, haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Imagine tu huyu mtoto Musa ambaye alikomboa taifa la Israeli, aliwatoa kwenye utumwa akawavusha bahari ya Shamu. Huyu mtu ambaye Mungu alimtumia kwa nguvu, alifanya vitu vikubwa pamoja na Mungu, lakini roho ya mauti ilimtafuta tangu kuzaliwa kwake, na Musa hakufariki hadi alitimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Na wewe ninasema na wewe ya kwamba hutakufa hadi utakapotimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Hii roho ya mauti ndo roho ambayo iliinuka hata wakati Daudi amepakwa mafuta ya ufalme. Imagine tu Daudi ambaye alikuwa kijana mdogo sana. Biblia inasema, ukisoma kwenye kitabu cha Samueli sura yake ya 10, Samueli wa kwanza sura ya 17 hapo hata Samueli wa pili, Biblia inasema kwamba huyu Sauli badala ya kumpenda Daudi akaanza kumpiga vita. Daudi ambaye alileta ushindi juu ya jeshi la Israeli, alirudisha heshima. Wafilisti walikuwa wameonea sana Waisraeli, lakini Daudi akaua, alikuwa mtu ambaye alistahili kupewa heshima, alistahili kutunzwa vizuri, alistahili hata, yani Sauli angesema hata uwe mshauri wangu wa mambo ya usalama, na ingeweza kuwa tu jambo nzuri. Lakini sababu Sauli aliona, badala ya kuona kwamba huyu mtoto anafaa kulelewa vizuri, akainua vita. Imagine tu wewe mfalme. Sauli alikuwa na jeshi, alikuwa na usalama wa taifa, alikuwa na uchumi, alikuwa na kila kitu. Akaanza kumuwinda Daudi mchunga kondoo, yani mfalme na mchunga kondoo, mfalme anawinda mchunga kondoo. Kile ambacho Daudi alikuwa anawindwa, sababu ambayo Daudi alikuwa anawindwa sio sababu Daudi alikuwa mchunga kondoo, no, lakini sababu Sauli, tangazo la ulimwengu wa roho tayari alijua kwamba kuna destiny ya ufalme ambao Mungu ameshatangaza katika maisha ya Daudi. Kwa hiyo akataka amuue Daudi ili ufalme asiweze kufikia ufalme wake. Ninasema ya kwamba hata kama Sauli ana majeshi, hata kama Sauli ana uchumi, hata kama Sauli ana kila kitu ambacho kinaweza kukuzuru wewe, hautakufa hadi utakapofikia ufalme wako kama vile Daudi, kwa jina la Yesu Kristo. Hii roho ya mauti ni mbaya sana, sababu lengo lake ni kuua tu ndoto ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 29 hapo, wakati kijana anaitwa Yusufu, Biblia inasema aliota ndoto, akawaeleza ndugu zake, akawaambia jamani, mimi nimeota tu, nimeota, yani mimi nimeota ndoto, naona tu nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia, yani nimeota. Aliota ndoto, lakini ile ndoto ilikuwa maono, ilikuwa vision, ilikuwa tayari promise ya Mungu juu ya maisha ya Yusufu. Biblia inasema ndugu zake wakamchukia, wakazidi kumchukia. Na siku moja wakamwona Yusufu yule kwa mbali, wakasema ndio huyo, tumuue, tumuue, tumuue. Sio kwa hawakuwa tu na shida ya kumuua Yusufu, lakini wakasema tumuue, tutaona kama zile ndoto zake zitatimia wapi. Kile ambacho walitaka kuua, hawakutaka kumuua tu Yusufu, sababu ni ndugu yao, ni damu yao, hawakuwa na sababu yote ya kumuua. Lakini kile ambacho walivizia tu ni maono ambayo Mungu aliweka ndani ya Yusufu. Oh, ashukuriwe Mungu, sababu hata kama ndugu zake walipanga njama ya kumuua namna gani, mpaka Yusufu akaenda kujikuta kwenye nyumba ya Potifa, akajikuta gerezani, akajikuta popote, lakini ipo siku tu maono ambayo Mungu aliweka ndani ya Yusufu ilitimia. Wale ndugu zake walikuja wakamsujudia. Na wewe ninasema, haijalishi wamejipanga namna gani, wanataka kifo chako kwa gharama yoyote, Mungu aliyemshindia Yusufu atakushindia. Hiyo roho ya mauti haitafanikiwa juu ya maisha yako, haitafanikiwa juu ya familia yako, haitafanikiwa juu ya kila kitu chako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, mpendwa wangu.
Ndio maana watu wengi mnasikiaga hiki Kiswahili, watu wanasemaga aseme yani kabisa mtu mwema haishi maisha marefu. Yani kwamba mtu mzuri, mtu mwenye mambo makubwa, mtu ambaye anasaidiaga watu, mtu ambaye anafanyaga matendo mema, mtu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango, mara nyingi hawa watu wanaishi maisha mafupi na wanaondoka duniani wakati hawa, yani bado wanahitajika. Sababu gani? Shetani anajua ya kwamba wale watu wanamsumbua, wale watu ni wa faida sana, ndio maana anataka kuwaua tu. Ninasema wewe hautakufa kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo, nisome Mathayo sura yake ya 2 mstari wa 16. Biblia inasema ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajushi, alighadhabika sana, akatuma watu wakaue watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungoni vyake mote, tangu mwenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule uliohakikisha na wale mamajushi. Amen. Unaona Herode ambaye pia ni picha nyingine ya shetani, wakati amesikia kwamba kule Bethlehemu amezaliwa mfalme ambaye ni mkombozi wa dunia, Yesu Kristo, wakati amezaliwa tayari katika ulimwengu wa roho ikatangaziwa kwamba muda wa ukombozi wa wanadamu umefika. Akatangaza kifo, akasema kwamba watoto wote wa chini wa miaka 2 kushuka chini wote wa kiume wauawe, sababu tu Yesu amezaliwa. Sababu gani? Yesu alikuja kunikomboa, alikuja kukukomboa wewe. Akatangaziwa kifo, akatangaziwa mauti, pepo, roho ya mauti tangu kuzaliwa kwa Yesu, ili asiweze kutimiza destiny yake ya kukomboa ulimwengu kutoka kwenye dhambi. Na wewe inawezekana shetani anajua ya kwamba wewe ndio mkombozi wa familia yako, anajua wewe ndio mkombozi wa nchi yako, anajua ya kwamba wewe ndio utafanya historia katika dunia hii. Anakuinulia kifo, anakuinulia roho ya mauti, magonjwa yanakushambulia, mapepo yanakushambulia, mambo ya ajabu ajabu unayoishi. Ni kuambia kwamba Mungu kama aishivyo, kama alivyo alimficha Yesu huko Misri hadi hapo Herode alipofariki, Yesu hataruhusu kifo chako, maana una vitu vyake ambavyo lazima uviachilie kwanza duniani. Ndio maana Daudi akasema sitakufa. Oh my God, akasema sitakufa bali nitaishi na nitashuhudia makubwa ya Mungu katika maisha yangu. Nataka useme kama Daudi, wewe ambaye mara zote unafuatwa na roho ya mauti, sema kama Daudi. Daudi, na imagine wakati gani amesema haya maneno? Kwa nini amesema hii maneno? Ni sababu Daudi alishambuliwa sana na roho ya mauti, na Daudi alikuwa hajafikia pale ambapo Mungu alitaka afike, na ndio maana akasema ni sitakufa mpaka nitafika kwenye ufalme wangu, hadi nitakaposhuhudia makubwa ya Mungu, utukufu wa Mungu utakapoonekana katika maisha yangu. Sitakufa kabla ya hiyo wakati. Na mimi nakutangazia, hautakufa kabla ya kushuhudia makubwa ya Mungu katika maisha yako. Hautakufa kama hujawa tajiri. Wewe hautakufa bila kuzaa mtoto, hutakufa bila kuoa au kuolewa, hutakufa bila kutimiza mambo makubwa, hutakufa bila kuacha historia duniani. Unaenda wapi? Hujahubiri, hujajulikana, hata watu wengine kwenye familia yako hawakujui, kwenye mtaa wako watu wengine hawakujui, unapitaga tu kawaida. Ninasema hutakufa kama ungali mtu wa kawaida. Utakufa baada ya kushuhudia makubwa ya Mungu, baada ya kufanya mambo makubwa katika maisha yako, ndipo utaondoka duniani. Ndipo nampenda huyu mtu ambaye anaitwa Simeoni. Simeoni, Biblia inasema alipomuona Mwokozi, alipomuona Yesu Kristo, alipoona ukombozi, akasema Mungu, uruhusu sasa mtumishi wako apumzike kwa amani. Unaona, inatakiwa wewe mwenyewe uambie Mungu baada ya kukamilisha kila kitu, baada ya yani kuachilia vyote ambavyo Mungu ameviweka ndani yako, wewe mwenyewe umwambie Mungu kama Simeoni, Mungu ruhusu mtumishi wako apumzike kwa amani. Usife saa hii. Yani mimi hapa siwezi kufa, hata kama mtainuka na mapepo na mashetani na mishale ya aina gani, hauna uwezo wa kuondoa uzima wangu. Sababu gani? Bado sijaona ukombozi, bado sijashuhudia makubwa, bado sijafanya hata 10% tu, yani 10% ya vile ambavyo Mungu anataka kwa ajili yangu. Na wewe usiruhusu mauti katika maisha yako. Omba Mungu pamoja nami siku ya leo, sema sitakufa bali nitaishi.
Natamani niombe na wewe mpendwa wangu, ambayo mara zote unakuwa unashambuliwa na roho ya mauti, unakuwa unaishi mambo ya ajabu ajabu, maajali. Yani wewe ukipata tu pesa zote zinaishiaga hospitali, magonjwa moja yani impossible. Yani wewe vitu mapepo, usiku unalala unapigana na watu usiowajua, yani vitu vya ajabu, ni mauti tu, unasikiaga harufu ya mauti kila siku zote katika maisha yako. Nataka hapo ulipo uombe kabisa kwa authority ya kwamba hiyo roho ya mauti iachie maisha yako. Na mimi nataka nikuombee tu, lakini kwa wewe ambaye utahitaji maombi zaidi, uniandikie tu message yako kwenye WhatsApp kulingana na shida yako, na nitakusaidia katika maombi ya kukomboa, ya kukutoa chini ya hiyo roho ya mauti inayoshambulia maisha yako. Lakini nikuambie tu, kubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndo ana uwezo wa kukuepusha na hiyo roho ya mauti inayoshambulia maisha yako. Tafuta mtumishi wa Mungu aliye karibu na wewe, kanisa lililo karibu na wewe, na utasaidiwa ili roho ya mauti iweze kuachia maisha yako. Nataka utulie, lakini uombe hapo ulipo kwa imani, hiyo roho ya mauti inaenda kuachia maisha yako. Tulia niweze kuomba kwa ajili yako. Yesu Kristo uliyeshinda mauti, Yesu uliyeshinda kaburi, uliyeshinda kifo, ninakushukuru sababu wewe ni mwema na ni mshindi kila siku. Asante kwa ajili ya huyu mpendwa msikilizaji ambaye amesikia neno lako. Ninamwombea Bwana kwamba anafuatiliwa na vitu vya ajabu ajabu, roho zote za mauti zinazoshambulia maisha yake, roho za magonjwa zinazoshambulia maisha yake, vita ambavyo hajui vinatokea wapi, vyote ambavyo vinashambulia maisha yake. Ninasimama kama mtumishi wako Bwana, ninasema ya kwamba hizo roho ziachie maisha yake, ninazikemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe roho ya mauti, wewe roho ya magonjwa, toka kwenye maisha ya huyu mpendwa, achia afya yake, achia uchumi wake, achia watoto wake, achia mwili wake, achia kila kitu chake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kuanzia sasa shetani hana tena mamlaka juu yako, roho ya mauti haina tena mamlaka juu yako. Asante Mungu wangu, sababu wewe ni mwema. Ninawaombea wagonjwa wote ambao wamesikia ujumbe huu, uwaponye Bwana kwa damu yako Yesu Kristo. Gusa kwa mkono wako ambao hauzuiliki na distance Bwana, wakapokee uponyaji wakati huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wenye vifungo vya familia, vifungo vya aina yoyote ile, na vigharibu na kuvikata kwa damu ya Yesu Kristo, wakafunguliwe na wawe huru kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana rafiki mpendwa. Ninamshukuru Mungu sababu amefanya kazi kubwa katika maisha yako. Unaweza kunifuatilia na usikose kabisa kujiunga, kusubscribe au kujiabone kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online, na kwenye Facebook napatikana kwa jina la Bienvenu Wanzire, kwenye Instagram, TikTok Bienve Ministries Online. Usikose kabisa kunifollow na kusubscribe. Mungu akubariki sana na Mungu akushindie roho ya mauti. Amen.